Utata wa kujiamini uliopo sasa hivi kwa rais wa klabu ya Yanga, hapa tunamzungumzia Rais Engineer Hersi pamoja na Haji Sunday Manara. Bwana, nadhiri yao imekuwa ni kubwa, ni kutokana pia na ile hype ya mchezo na ubora wa kikosi cha Yanga, wakiamini kabisa kwamba ni lazima katika mechi ambayo bila shaka watu wengi sana wamekuwa na kujiamini kwingi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, wakiamini na lengo likiwekwa kabisa nadhiri kubwa kwamba endapo klabu ya Simba wakishinda, yani kwa ushindi wowote, iwe ni kwa goli moja ama zaidi ya goli moja, basi kuna almost bilioni 5 za Kitanzania. Hapo nafikiri klabu ya Yanga kinachowapa ujeuri mkubwa ni matokeo ya nyuma, ambapo kwa zaidi ya kama mfululizo wa mechi tatu ambazo umeweza kukutana na klabu ya Simba, basi umeweza kuondoka na ushindi ambao pia umeweza kuwafanya kabisa kwamba waweze kujiamini, kwa sababu nakumbuka baada ya ushindi wa zile goli tano wakaja kukutana katika mzunguko mwingine wakatoka 2-1, alafu katika next round pia wakaja wakashinda goli moja, na hii itakuwa ni mara ya nne. Kwa hiyo endapo kama klabu ya Yanga itashinda mfululizo, inazidi kujiendeleza kuwa na kule kujiamini kwa mashabiki pamoja pia na hata timu kwa ujumla. Ila mpaka sasa hivi ahadi iliyopo na ofa iliyopo, endapo klabu ya Simba atashinda na itapata ushindi mnono, basi kuna almost bilioni 5 za Kitanzania. Kama unavyoona kamari, kama unavyoona watu wanabeti, basi nafikiri pia tukutane kwenye comment, ila nadhiri na ofa iliyowekwa baina ya viongozi hao wawili Haji Sunday Manara na rais wa klabu, basi cha msingi tukutane kwenye comment.